Swala la uhaba wa maji unapoendelea kuwakumba wengi hasa kutoka kaunti za Kwale na Kilifi, sasa ni afueni kwa wakaazi wa kaunti ya Kilifi baada ya Mamlaka ya Maendeleo ya Pwani kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa kuanza kujenga mradi wa bwawa la Mwache.
Kilifi for domestic water purposes. And not only for domestic water use, but even for food security in terms of irrigation farming. Luckily, we got funding from the World Bank. We are now in the mid of constructing the mega dam in Kwale.
Mradi huu unalenga kukusanya maji ya mafuriko kutoka bonde la mto Mwache katika kaunti ndogo ya Samburu ili kukabiliana na uhaba wa maji unaoendelea katika eneo la Pwani. Kwa mujibu wa Daktari Keinan, wanatarajia kuwa ujenzi wa bwawa hili utasaidia wakazi wa maeneo ya Pwani kwenye kilimo cha unyunyuzi wa maji, ikiwa ni mojawapo ya njia ya kukumbana na uhaba wa chakula.
In this, we will be together with the CDA and other implementers to make sure we have create more awareness, provide enough security to protect the environment and as well as the implementers, and also to coordinate the implementation of that project. At the moment, in that area, there is not much about charcoal, but we have been having workshops and public barazas to do awareness and inform the community on the benefits of this project.
Charity Santa, naibu kaunti kamishina wa Samburu, anasema ni busara kwa wakazi wanaozunguka eneo la bwawa hilo kuchukua mradi huo vyema kwa sababu una faida nyingi kwao. Vile vile ametoa wito kwa wakazi hawa kujihusisha na upanzi wa miti ili kukabiliana na makali ya tabia nchi.
Hata ukipitia maeneo hayo, ile biashara kubwa ambayo inaonekana ni uuzaji wa makaa, na watu wa Samburu kweli wamekata miti, but ujio wa mradi huu wa Mwache kweli utaleta mabadiliko, kwa sababu maji kama yatakuwa yanapatikana, tutafanya hiyo kitu inaitwa irrigation in English, ambapo tutahamasisha wananchi waone umuhimu wa kupanda huu mti. Wakiupanda mti na wataulinda vipi ili uweze kumea na tuconserve hiyo area yote iwe itabadilika. Na tukipata pia njia mbadala ya kuvua samaki kama itawezekana, kama watapanda miti, kama mbadala badala ya kukata miti, ili tufanye hilo eneo libadilike kwa uzuri wa mwananchi.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.